Moya.
Simama sasa wakuone watu.
So
Simama.
sitaweza.
Simama kidogo hapo hapo tu.
Eh?
Usimame hapo hapo uongee.
Sitaweza, ngoja tu niongee hivi. Sorry.
Ongee.
Swali zangu ni mbili. Moya inaenda kumme wako, bwana wako.
Ndiyo, ndiyo.
Kia kwanza wewe ndugu na kama.
Ulituambia kama unaolewa unapasha kutia kilio kuroho.
Ndiyo.
Ulisikiaka ile mahistoria, alitembea na mwimbaji tanke muongozi na ukanyamaza kwa kumfichikia aibu mume wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Mkristo nilitaka kuuliza hivi, ingawa ulifichika siri watu wasijui, alibakia kukuwa mwongozi wa kwaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, alitubu?
Alitubu mbele yangu. Kwa sababu ile uchi alibeba ni yangu. Uchi ya mwanaume inakuwaka ya mwanamke. Mke mara kudanganya mwanaume anaenda tu kwa mchungaji, anapaswa kutubu kwako. Kwa sababu alibeba mtwangio yako, anaenda tuanga nchi fasi nyingine.
Oh. Maana yake sio lazima kwenda tu kwa mchungaji.
Bamingi wanakuwaka wanatubu kwa mchungaji juu ya kuogopa wanamke. Lakini anapaswa kutubu kwa mwanamke.
Thank you. Yangu ya pili ilikuwa iko kama swali na nilikuwa nataka mnijibu.
Ndio.
Unasema kama mwanaume ni wa kudekezwa na mwanamke wake. Lakini Biblia nasema sio wanawake tuwatii waume zetu. Tuwapende. Wanaume watupende, si tuwatii.
Biblia inasema mwanamke apende mume
Mume wake. Tuwatii waume zetu.
na kuwapenda.
Na wanaume watupende sisi.
Umtii, umpende, upende na watoto wako. Niko na hiyo verse, sina muda wa kusoma juu ya
Sawa sawa. Sawa sawa. Natuambia kama hata ukiona bwanako na bukoni uteki tizi uchukulie poa. Mama, kitu yenye ningesema vitu vya ndoa, sisi tungali wageni mwenye wazazi yetu mtukumalisha mambo ya ndoa kwa gisi mimi nayo kidogo na mambo mengi. Kwa juu kama tukisema tukue tuviongee sana tutaweza tukalala juu kila mtu kuna vyake mroho anajisikia moyo.
Ile ya mroho ndio nataka mtoe, mtakuja kufa.
Ndio hatuwezi kuvimaliza leo, lakini naongea yangu
Nataka muvitoe mroho zenu. Juu ukiweka mroho utakufa na ule mwanaume atabakia anaoa.
na
Ndio nawaambia muvitoe mubaki kao juu ukiona mara mingi mwanaume akuwaki ndugu yako.
hata
Wewe uumie hata kujali, ukufe leo ataoa mwingine. Lakini dada yake akikufa hata muoa mwingine dada. Na wewe unaona uvimba ukasirike. Hautamlewa fasi. Kumbe pale ufike mbinguni uvitoe mroho uishi na amani na kesho watoto wako kawaone wakaone vishukuru.
sasa swali yangu ni hii. Tunawapenda, tunawatii, tunaheshimu watoto, tunafanya mapasho yote ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Lakini mwanaume wako ingawa unamtii, unamheshimu, unafanya kila kitu, lakini anakuchita, anatoka nje ya ndoa. Unakuwa unafanya ile mapashwa, nifanyie hivi, unafanya kawaida ya mwanamke ndani.
Ndiyo.
Fanya hivi, sisteme ya hivi, hata uijui itakubidi utry. Juu angalie kama utarithi ndoa yako. Na kuachia kwenye ndoa yako kama ukuvumilia. Sasa mnaishi, unakaa kusikia zile habari. Kweli utamfichikia mume wako siri, hapo mwaini nchi yako kwa siri.
Sasa mimi
Utajikaza kufichika siri, lakini ndani mwako ashakupanda mbegu ya mbaya.
wewe ndio mbegu unapenda mtoe. Leo nilikuwa kuwahubiria mtoe mambegu mabaya. Huyu mgeni barabarani, sawa? Mko na kilema kimoja bana ndoa. Ukikuta mume wako na mwanamke mwingine unamfungia mlango. Pale unamsaidia, pale unampoteza. Ukifunga mlango anarudilia ule kwenye alitoka. Ndio nawaambia hivi, mwana kioo mtoe visirani. Unamwona mwingine akipiga hodi pokea. Sisi wanatufundishaga vile kuna mtu anakamatia mpanga kwenye makali. Ule wa nje anachukulia kwenye wewe unachukulia kumpini. Unapokasirika ukamsukuma tena nje, unampoteza. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo mnatushauri nini?
Wewe ukipana mwanaume wa vile wa nje, kaza roho.
Kama
Usimfukuze. Ukimfukuza ataenda kwa ule wa pili. Ukikasirika ukamsema barabarani, ukamwangia maji nje, ukapasula mlango wake, atatoka. Sasa wewe vumilia, uishi naye hivyo hivyo kusudi aendelee wale watoto, kusudi akomalishe wale watoto wake.
Ni kusema hawana shukrani.
Kama anakuwa na shukrani, kama mwanaume ni ndugu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko na ulizo mama. Ulizo yangu ni hii. Saa gisi kama uko fie, ulitoka kunyumba, tunajua kunyumba asilia zamani, unakutanisha fie, hawezi enda olewa, abaya mfundisha kunenga, kunyonga, hawezi enda olewa, ana bisuti. Sasa unakia jikutanisha huko fie, unaolewa unafanya mariage. Bashangazi yako, sijui banani walifundisha vengine, me ile bisuti na ile kunyonga auyue. Utakuwa namna gani mama?
Kwanza tuseme hii ya usuti wanavikataza, Mungu anakataza usiongeze mwili. Lakini vya kunyonga hivyo vinaruhusiwa. Lakini visuti Mungu akona kukataa basiongeze kukokota mwili. Kama walikuja hauna vile visuti na unakuta mwanaume anakufokea, haujui kunyonga, unakuta anakupelekesha, mwambie nifundishe. Mimi hichi sikijui. Tulikomala sisi mkikristo, unifundishe. Wanaume wanafundishana. Kama mwanaume anakupenda atakwambia nitakufundisha. Wewe ni kumuonesha tulikomala mguguru, kwenda uliza uliza, niliogopa kuharibika. Nifundishe. Atakufundisha. Mnasikia? Pale zinaishia pale, mwende manyumbani mtalala hapo.
Jambo jambo, niko na swali huku Mama Jili, niko na swali.
Sema sasa mama Jili.
Niko na swali, swali yangu iko Timotheo wa kwanza 2 9.
Kwa nini hamsimame? Mnakufa nini?
Timotheo wa kwanza 2:9.
Inasemaje?
Hiyo nani?
Inasema wewe ongea mbili ndefu. Wewe ongea inazungumzia ni kitu gani?
Inasema hivi: kujipamba kwenu kama kusiwe kwa kusuka nywele, kwa kuvaa vitu vya dhahabu. Mama, ndio nilikuwa nataka ulizia hivi vitu vya dhahabu.
Ni nini?
Hapana, ya mwisho nasema nguo za samani. Yes.
Za samani.
Yes.
Tunaona kuko nguo za bei. Leo kunatoka nguo huko zile
Uko magrasi pere ushakuya.
magaraspe yakuwa ya bei sana. Huko ingine mabaze, kuna kutana baze ishi, kuna kutana ni dolari, $50, $500.
Sasa.
Wako na ililia, unapelekesha mume wako. Ndio mbingu zitaona hawa watu watauana hapo. Ndio msililie vile ninyi mliookoka.
Okay. Okay.
Ndio
Me kama unafanyikiwa kupata uwezo ya kuvinunua ni makosa kuvivaa?
ukipata uwezo wa kununua nguo ya kuvala.
Ya zile wanasema
Biblia mimi sioni kama inasema kama ukipata uwezo ukatale kununua ile nguo yako. Lakini kuko nguo tofauti. Kuko nguo zile za zinaoneshaka umu. Ni nguo za bei, lakini umu wote unabakiaka wazi. Zile unaonaka hata kwenye wanavalaka babibi ya bakubwa, hata kwenye mamuvi. Unaona naifala ni ya bei, lakini vyote viko wazi. Kuna kwenye kitabu cha Isaya anasema si nguo za sikukuu. Isaya yeye anaisema 3:16. Zote Mungu atavirarua hizo siku. Ndio 16, 3:16 ya Isaya. Ndio nasema wanavalia nguo za sikukuu, make wakiona kama leo ni usiku, kuna sherehe, kuna ndoa, ndio wanavaa. Huku kote kuko wazi. Ndio zile nguo wako na nani, nguo za bei. Kuna wengine wako mko nazo huko. Nguo yangu niko nayo ni siku ya harusi ya usiku, si mko nazo? Za maswala, si mko nazo?
Okay.
Ndio hizo Biblia kana katala zile manguo za vile.
Tusizivale.
Msizivale, si mko mnamkosea Mungu, mnaacha miili yenu wazi.
Ne kama mwili haiko wazi tusivale.
Kama mwili yako haiko wazi, hauyapata nguo mkongo kati yenu hakuna nani anaweza kuwa na nguo hizo wako nasema hapa. Hizo nguo haziko kati yenu hapa. Hamuko na hizo pesa, hamna hizo pesa.
Swali lingine ulisema juu ya kutoa. Unasema wamama wacha Mungu inafaa kuwa nasaidia mwingine.
Ndio.
Ukiona mwenzako anakosewa naona uwezo unaweza kumsaidia. Unajikuta uliona mwenzako unamsaidia ile kitu. Kisha unaona mwingine unamsaidia. Kisha ule bana inafika mitaani na kuwa ule anajioneshaka ule njoo iko hivi, ule njoo iko hivi na hana kitu. Sasa tuendelee kupana wala tuache?
Huyu aliyekusema huyu analaaniwa. Aliyekusema sasa anajiona njusha mubariki kusema. Huyu analaana Mungu kabisa. Lakini kama Mungu wewe unaendelea kutoa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri kama 11. Anasema ukitaka bariki, bariki watu 11, na bariki watu 7 ama 8. Mubane watu wote. Aseme tupa chakula chako juu ya maji. Siku usiozani utaokota. Unapobariki wale watu 5, watu 6, watu 7, muko kamcha Mungu. Kenye ulibariki wale watu, Mungu atakulipa.
Swali langu la mwisho mama, juu tena ya kutoa.
Ndio.
So unaona tunajikuta nishakajibiwa hii swali lakini sikupata, sikuwaka
Wakupata jibu.
yes. So nilikuwa nataka nijue tena kwa mwisho. Tulitokea manchi za kutokea kunyumba kukongo. Tunakuya huku Afrika du Sud. Mungu anatubariki tunaanza tumika. Juu ya hiyo cha kumi. Mtu naomba hapa Shilo nina wachungaji wazuri kabisa. Na huko nilipotoka tena nilikuwa na wazuri kabisa. Sasa ukijikuta mwezi huu unatosha, hii Kiswahili sasa kuchunga.
Ndiyo, twende.
Mwezi hii unatosha sasa vile hii ni Mars, April. Unatosha hapa sehemu ya 10. Ingine mwezi nao nasema nao ndato hii mwezi nao ndatosha nako kule kunyumba kwenye nilitokea. Nilitaka nijue ni kosa wala ni dhambi.
Mwa hizo zote hamna dhambi. Sasa kwenye wakati ulitoka kwa nyumba, si walikupa kibarua.
Ndio.
Kile kibarua kwenye walikupa ukakifikisha kwa mchungaji. Ule mchungaji anapaswa kula chakula yako. Kwa sababu ule wa Kongo hata kuja kupambana tena vyenyewe vitakupata hapa. Ule wa hapa ndio mwenyewe anataka utagonjwa usiku papa, anakuja na gari usiku. Anagonjwa papa. Sasa ule yeye ndio atakutumia maombi. Lakini ule usiache kumbariki. Ule utakuwa na ukipokea unambariki. Lakini cha kumi mpe huyu mwenyewe anakulea. Lakini ule uendelee kumbariki, ukipokea mtumie nguo, ukipata pesa mnunulie manyite.
Yes, walinijibiaka mimi nilisema hivi, walinijibiaka lakini sikurizikaka. Ndio maana niliuliza, nilisema
Ni sawa, ulifanya vizuri.
nashukuru mama.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unajua mko mnatoka toka manchi mbalimbali, kule kwenye mkuta baba, ule mchungaji akikupa kibarua, kila kibarua kwenye nakijua, ule ndio anakuwa baba yako kanisa. Bale utakuwa na babariki, lakini cha kumi inahitajika kwa ule mweko na anakulea. Mungu atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mafundisho mzuri, Mungu akubariki mama, na inatusaidia sana. Lakini kwa changamoto moja na kwa juu ya cha kumi. Aliyeanza kutoa cha kumi ni Ibrahimu. Mnanisikia? Kila chenye alifanya alimpatia Mungu moja ya kumi. Hata na nyara zenye alipata alipatia Mungu. Huko mnaenda. Ulizo yangu ni kama hivi mama. Kanisa ilianza wakati hiyo ulizo haina nafasi, watu wako wanaenda. Lakini ni ulizo mzuri sana. Juu watu wako Changamoto sana na chakula. Kanisa ilianza wakati wa Pentekoste. Mtu wa kwanza kufanya hema ya makutanio na Mungu ni Musa. Wakati wa Ibrahimu hakukuwa kanisa. Ibrahimu alikuwa anatolea nani cha kumi ile? Unanielewa mama? Kanisa ilianza wakati wa Pentekoste, kanisa ikaanza. Wakati wa Musa kulikuwa hema ya makutanio, lakini wakati ya Ibrahimu tunisha soma kupekua tujue kanisa ya Ibrahimu kulikuwa wapi, na ndio wa kwanza mwanzilishi wa cha kumi alikuwa anapatia nani? Juu nishaulizwa ile ulizo sana, na mimi ni mwalimu wa neno la Mungu nashindwa kanayo.
Jina la Bwana libarikiwe. Hili ulizo tunakuja kuulizwa, tunalimalizia hapa. Tunalifunga hili. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe, mwache tumalize hili.
Ushaiweka?
Tukutanaye siku nyingine.
Cha kumi ya Ibrahimu
Utaweka?
Inakatala?
alimpatia Sedeki,
Melkisedeki mfalme wa Salemu.
Mercedes.
Melkisedeki. Ule wanamuita ni mfano wa Yesu. Ndio mwenye alipelekeaka cha kumi yake.
Ndio Biblia inasema.
Ule ndio alipelekea.
Sasa hatuyamaliza mama.
Inakatala juu ya nini?
Juu unisaidie watu.
Tutakusaidia Jumapili, tutalisema hadharani.
Amena, amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ya, amena. Juu hiyo ni swali ngumu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba baraka ya mwisho wa ndugu, tushakuwa tukuimae.
Shida hii.
Amukwacha mnapigia mapapa. Bwana Yesu asifiwe. Mkuye tuombe, tuombe baraka ya mwisho tutawanyike kwa amani na salama. Mkuye tuombe tutawanyike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mlifurahi? Isiishie hapa, tunataka tuone mapapa wanafurahi kule kumanyumba kule. Mwambie mama Rachel alifungua masikio leo, tulisikia na tuko tayari kutenda. Mama mchungaji anaomba, tunatawanyika. Karibu mama.
Tuombe. Haleluya. Mama Ono, tuombe. Shayo, tusimame tuombe, tunaomba. Tuombe, tuombe ba mama, tukue hapa tumalize. Tulianza kwa maombi na tumalize kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante, maana umeanza nasi na kumaliza nasi. Tunashukuru kwa yote ya Bwana umetenda kwetu. Acha tuondoke kwa amani, ututangulie njiani, maana simba na nguruma, lakini Bwana ututangulia. Hatua ya kwanza iwe yako, ya pili yetu, ya tatu jeshi la mbingu. Utuonekanie Bwana, uwe nasi, baraka zako na amani ziwe pamoja nasi. Tunaleta zaka mikononi mwako, ibarikiwe na wewe. Kwa uweza wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.